BMG pamoja daima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na mtazamo hasi ambao tunauona kwenye taasisi za elimu ya juu binafsi pamoja na baadhi ya taasisi za umma dhidi ya vyama vya wafanyakazi. Hatuna uhakika ni sababu gani inayowafanya waajiri hao kuwa na mtazamo huo, lakini tunafahamu kwamba changamoto hiyo imeleta shida ambayo pale tunapotekeleza haki yetu ya kichama, organizational right, tunapata shida.
Baadhi ya vyuo vikuu binafsi hawataki uwepo wa vyama vya wafanyakazi, kikiwepo chuo cha SAUT Mwanza katika mkoa wao. Jaribu kuongea nao, sio lazima THTU, lakini kwa sababu kujiunga na vyama ni hiari. Sasa wakiamua kuingia kwenye utaratibu wa kutoa huduma na wanaajiri wafanyakazi, kuna maslahi yao, kuna masuala yao, sio lazima tuje tugombane. Katibu amesema kwamba wana mtazamo hasi vyama vya wafanyakazi. Tuko kwenye uchumi wa maarifa, knowledge economy, na sisi tunaenda na wakati, tuna uwezo wa kujenga hoja na kupata haki zetu. Kwa hiyo vyuo vikuu binafsi kwa kweli waache hii tabia ya kukataa vyama vya wafanyakazi. Wanawanyima wafanyakazi fursa ya kuinteract na wenzao na kuboresha maslahi.
Mimi nikubaliane nanyi kwamba waajiri lazima watekeleze wajibu wao wa msingi. Hakuna namna kwenye nchi yetu kuna mwajiri ana haki ya kuzuia uwepo wa chama cha wafanyakazi. Na kuna eneo limetajwa hapa ndani ya mkoa wangu, mimi nafikiri ili afisa kazi tutalifuatilia kwa nafasi ya kipekee, kwa sababu ni taasisi kubwa ya kielimu ndani ya mkoa, ndio taasisi kubwa zaidi ya kielimu. Sasa kwa nini kusiwe na chama cha wafanyakazi? Tunaogopa nini? Maanake mimi siamini kama kuna tatizo ambalo linazuia mtu kuinteract na wafanyakazi. Kama kuna mafao ambayo kwa wakati huo huwezi kuyatoa, ongea nao waambie. Kwa sababu hata ukiwazuia, si kwamba kuwazuia ndio kutafanya mahitaji yao yapotee. Yataendelea kuwepo tu. Na nafikiri kwenye interaction na dialogue kunaleta comfort zaidi na kunaleta kuaminiana na mtu kujua uhalisia wa hali inayowakabili kuliko kukimbia dialogue na interaction. Kwa mimi niseme tu kama kuna taasisi hiyo kwenye mkoa wetu wa Mwanza, basi sisi tutawajibika kwa nafasi zetu kuona kwamba wafanyakazi hawanyanyasiki na wala hawanyimwi haki zao za msingi.
Kipindi hiki sisi tunazungumza wafanyakazi juu yanayotuhusu, lakini kuna na wafanyakazi wengine wanatuomba wafanyakazi ili nao waje wafanye kazi ya kipindi kinachokuja. Sasa katika kuomba kwao wanasema mmenielewa, na sisi tunaomba watuelewe. Ndio ombi aliyoniambia nikisema. Kwa hiyo unaweza ukamwambia yule atakayekuja pengine na wale wengine mpaka idadi ifike 15 kwamba wafanyakazi wamekuwa wakiwasikiliza mnavyosema mtuelewe, mnanielewa, na wao wanasema mtuelewe, ili tuelewane tuweze kujenga hili. Kama hatutaelewana, na kuelewana kwetu kuko katika kutambua kwamba tuna majukumu tumepewa, na katika kutekeleza majukumu hayo lazima tupate uwezesho, na katika kupata huo uwezesho lazima tupate haki zetu.
Nitafikisha ule ujumbe kwamba wanataaluma wanakuelewa na waelewe ili tuelewane. Sisi kama sijui sasa kama dhana hiyo ya kifalsafa nimeelewa vizuri, lakini ulijaribu kunipa numbers pale 60 37 7. Sasa kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa na tunajulikana tu upande wangu ni upi, inawezekana tafsiri yangu ya hili ikawa kama imeegemea hivi. Nisingependa kuingia sana huko kwenye mambo haya ya kibobezi. Lakini nimeelewa na mimi nitajitahidi kufikisha ujumbe.